Maandalizi ya wanahabari kama nyinyi, naona mmekuja mapema, maandalizi ya wauza jezi, maandalizi hata ya kila programu ambazo ziko mahali hapa huwa napenda zifanyike mapema, kwa sababu nina imani kwamba jambo lolote likiwa zuri lazima ulipe nafasi, na unapotoa nafasi kwa jambo zuri, basi ujue ile nafasi hiyo lazima ichukue nafasi ya muda. Kwa mimi nikaona timu yangu naipenda Yanga Afrika ni nzuri na natamani mimi kwamba ifanye vizuri. Sasa kwa kufanya hii hamasa sio kama nimeifanya tu hapo unapoiona inasomeka hivyo hamasa. Sawa, kwa sababu nimevaa mavazi ya kihamasa. Lakini pia hamasa hii nimeianza nyumbani. Kule nikoianza nyumbani niko namaanisha kwamba la Yanga leo inacheza, kama watu ambao hawana taarifa basi watambue hivyo. Na nimekuja huku mapema pia ijulikane kwamba Yanga ndio timu ambayo tunataka sisi ionyeshe uwezo na iwafumbue macho wengi kwa habari ya mpira katika taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo watu wote wenye harakati mbalimbali za kuiwezesha timu yao Yanga wafanye mambo ya mapema, sio unakuja baadaye umechelewa, unaanza kulaumu watu, umekosa hapa kukaa, unaanza kulaumu watu, tiketi yako sijui kitu gani, unaanza kulaumu watu sijui. Mambo yafanyike mapema. Sasa watu ukiangalia Yanga yenyewe ina tabia ya kuwafunga watu mapema. Yaani inafunga mpaka inatia raha jinsi inavyofunga. Kwa upande wa pili inakera. Ni mapema, haiwachagi hivyo. Kwa hiyo niseme kwamba na waliofungwa na Yanga kwa mapema, kwa nyakati za mapema na mechi za awali hizi, wasishangae kutakuwa na wengine pia watafungwa kwa mechi zinazofuata. Kama huyu leo naye atafungwa kama wengine. Ukiniuliza idadi ya magoli yake, sipendi kutaja magoli. Mzigo wake tutampatia hapo uwanjani, nyenyewe mtaona. Unaona, kingine niongeze kwamba wana kawaida watu kufikiri kwamba sisi mbio zetu hizi za sakafuni. Yanga haina mbio za sakafuni. Waulizeni kombe la shirikisho kule barani la Afrika. Tulianza tu kama siara. Mechi ya kwanza haka, mechi ya pili, wakashangaa Yanga ikafika fainali. Kwa hiyo Yanga haina tabia ya kuwa na mbio za sakafuni. Kwa kama kuna watu wakawa wanasema kwamba tunaitegemea Yanga ifike mahali ikwame, sio hii goli limewaka. Na sasa hivi tukikaa juu hatutoki tena, tushaona kuna watu kujua na kutamani sana. Kwa hiyo tukikaa juu hatutoki tena.
Wewe unaamini ya kwamba leo Yanga anakwenda kukaa juu kwenye msimamo wa ligi?
Inategemea kwa sababu kama Azam inasemekana kashacheza mechi tatu. Kwanza yani kutoka kwa kwanza na hii ya jana mechi tatu. Ni kweli wewe mwanahabari unaamini hivyo kwamba Azam amecheza eti kweli?
Mechi tatu za ligi? Hapana, sio kweli.
Kama sio kweli basi atakuwa na pointi 6 na sisi leo tutakuwa na pointi 6 na magoli kadhaa ambayo yatatupa heshima. Kwa sababu sisi tunamwangalia sasa hivi ni Azam, naona kama atamani sana kupata magoli mengi. Au ubingwa hawezi kupata kwa sababu anashindana na wakubwa zake. Azam yuko kama
Kuna story mtaani zinasema kwamba zile 5-5-5 zile mmempiga mtu tano ya kwanza, mkampiga mtu tano ya pili, kama watu uloi na wauma hivi.
Ndio hawezi kufurahia. Hiyo sasa sana wewe unapoongezwa mshahara, unafikiri wenzako watafurahia? Kwa sababu ni wachache wanaongezwa mshahara kwa pamoja, lakini walio wengi hawaongezwi mshahara kwa pamoja, unakuta mmoja mmoja tata, tata. Sasa kama hivyo ndivyo. Yaani kufunga kwa magoli 5 kwa Yanga, yani sawa sawa na mshahara Yanga ameongezwa. Kwa hiyo timu zote, acha huyu mwanetu, acha huyu Yanga nani Simba, wengine wanamuita Simbulizi, wengine wanamuita nani mjomba nani wanamuita nani? Wanamuita Kolo. Kolo kwa kabila fulani ya Kibantu. Kolo ni mjomba. Sasa na mjomba akubali kuitwa mjomba, kama hataki basi atabakia basi kwa mtoto. Point yangu ni nini katika kuzungumza haya yote? Ninachosema kwamba Yanga si timu ya kupimwa kwa maneno wanayopenda kuzungumza mitaani, wanayopenda kufikiri, au wale wakaa mpikao wa kuipangia matokeo kwamba kila goli likiingia likataliwe. Baba, Yanga hii ukikataa goli moja unapewa unafungwa 5. Ukikataa goli moja unafungwa 10.
Kwenye sajili ambazo zimefanyika kwa msimu huu ama kwa wachezaji ambao Yanga wanao kwa msimu huu, yupi ambaye wewe anakuvutia zaidi kumuona uwanjani?
Mimi hapana, mimi niseme wachezaji wote waliosajiliwa wananivutia. Kwa sababu gani? Sitaki kujenga kasumba hapa. Kijenga kasumba hiyo, yule mchezaji hachezi peke yake. Anacheza kwa combination. Ina maana kuna wanaompatia pasi mpaka anafika mahali. Kwa hiyo kifupi niseme nafurahishwa na safu ya mashambuliaji wote, kwamba kila aliyepewa nafasi akiona mimi ndio nimekuwa final position au final people au final players ana score goal, basi lato. Kwa hiyo niseme kwamba safu ya mafuadi mko vizuri, safu ya midfielders mko vizuri, safu ya mabeki zangu mko vizuri.
Nikija nikimpongeza pia kipa wangu Diarra, yuko vizuri. Ila anachokataza kitu kimoja. Nimeona katika magoli matano tulioshinda kwa msimu, kwa mechi iliyopita, kuna goli moja likapatikana wapinzani. Ile goli halikupatikana kiufundi. Ile goli limesababishwa na uzembe wetu wenyewe. Tuache masuala ya uzembe, tuache masuala ya huruma. Mpira hauna huruma. Wenyewe mmeona jinsi gani umetufanyia utawala kule Tanga kule. Watu wanafunga magoli wanakataa. Huruma, mpira ungekuwa na huruma, yale magoli yetu sio yote kukataliwa. Kweli moja offside. Iliyofuata mbona wao walioneshe mara kwa mara? Unajua nini kilichofanyika? Kwa hiyo niseme mpira hauna huruma. Ukimkamata mtu kama ni 3, 4, 5, hata kama 10, ukiweza kumpiga 20, wewe mpige 20 ili kesho akiamua unacheza na Yanga asema da, hiyo timu mimi siingize timu.
Unataka uniambia leo JKT nakufa goli 20 hapa?
Haya ni maneno sisema JKT la kufanya. Nasema ukiweza kumpiga mtu hata 20, ina maana JKT naye na mzigo wake tumemwandalia leo, utaonekana hapo uwanjani. Sisi hatuna hatubabaishe. Na sisi hatutegemei kwamba oh, jamani mtusaidie kama vile zetu kipindi fulani nikatoa tu maneno machache tu nikiwa Tanga, akasema jamani, mimi anaulizwa tena mwandishi wa habari kama wewe vile. Bwana wewe unatamani kukutana naye finali? Mimi kasema nataka kucheza na Simba.
Ukakutana naye.
Asubiri.
Akakupiga.
Subiri nikupe faida. Najua unaongea wewe mshabiki wa Simba, utanielewa vizuri baadaye. Oh, nataka kukutana na Simba. Wanakutafuta Simba Yanga. Jamani, wewe Simba namhitaji mimi. Hata kama akiwa hana uwezo, msaidieni. Bwana wamemsaidia kweli bwana. Mtoto mdogo Singida Bigisaka tia kamba watu wakafuta. Wanamsaidia. Wakamwambia hauwezi kufunga. Sasa alipomsaidia vile, bora angeacha wewe msaada wake. Sinangojea tena eti kakutana na Yanga tena. Eti ya kwanza offside sawa imepita. Ya pili kamba wakafunika hewa wanaendelea kumsaidia. Sasa kama wataendelea kumsaidia hivi, tutakuwa sio ligi, tutakuwa ni upumbavu mtupu na ujinga usio kwa faida.
Tumalize na hii ya mwisho. Kuna baadhi ya maneno ya washabiki wanachama klabu ya Yanga wanasema kwamba huenda leo JKT akafa goli 5. Mimi nataka uniambie kwa ubora wa kikosi cha Yanga na kwa ubora wa kikosi cha JKT, unaona kweli leo Yanga anapata 5 zingine, 5 kavu?
Mimi niseme Yanga anaweza kupata zaidi ya hizo kwa uwezo alikuwa nao.
Zaidi ya 5.
Lakini kimpira Yanga anaweza kakosa pia kupata zaidi ya hizo akapata chini hapo. Lakini tunachokiangalia kwa kipindi hiki sio wingi wa magoli. Unajua sisi wana Yanga mpaka mashabiki tushazoea kwamba hatutegemei sana magoli. Liko fungu linalotegemea magoli hata kama ikiwa halina uwezo. Bwana. Wanakaa pembeni kete, tunataka magoli 5, 6, 7, 8. Liko fungu la namna hiyo. Lakini sio Yanga. Yanga wote tunaona wanafunga magoli 5, na utakuja kusikia wengine watafunga 10, wengine 15 hapa hapa. Au kama sio hapa tutakutana nao kule kwenye kiwanja kikubwa. Lakini niseme watakaofungwa sio kwamba Yanga fahari yake kwenye magoli. Yanga fahari yake kwenye pointi. Mpaka sasa tunamwangalia nani ametuzidi pointi. Magoli haya. Magoli haya, magoli haya, haya magoli. Ambao wengine wakikaa wakila ugali wao vibaya tu, wakila ugali na bamia basi aka wanachokifanya wanakata magoli tu, kuleni ugali na maharage, acheni.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.